Sana ndugu waandishi wa habari, naitwa Sheikh Kishki, mkurugenzi wa taasisi Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya Afrika ambayo kila mwaka hufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania na ndani ya jiji letu hili la Dar es Salaam, lakini pia kipekee hufanyika ndani ya wilaya yetu hii ya Temeke. Na safari hii mashindano yapo, Mungu akipenda, ni tarehe 25 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Mashindano ya mwaka huu ndugu zangu ni mashindano ya 21. Yaani tangia tuanze tumefululiza kwa miaka 21. Kasoro mwaka jana tu tulisimama kwa sababu ya janga la corona. Na kipekee namna Mwenyezi Mungu anavyoipenda taifa letu, basi sote tunaona kufanyika kwa mashindano tena kwa mara nyingine ni dalili tosha ya kuwa corona imepeperuka katika nchi yetu ya Tanzania. Safari hii yakiwa ni mashindano ya 21 yatashirikisha nchi 21 kutoka pahala mbalimbali katika Afrika yetu hii. Mwaka 2019, mwaka juzi, tulibahatika kuwa na mgeni rasmi hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa upendo wake mkubwa akaamua kuungana nasi na akiambatana na wastaafu, rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya nne Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali. Na safari hii mgeni rasmi tunayemtarajia ambaye kwa bahati nzuri pia ameconfirm kwetu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo leo niseme kipekee tumepata heshima kubwa sana kuwa wageni wa Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wetu wa wilaya, kijana mwenzetu, mimi ni mdogo wangu machachari, kijana mzuri mwenye roho nzuri, yuko smart, yuko peace. Na leo mnamuona alivyonifunika, manake amepiga vitu amemechisha. Hata mimi naona mingi piga nyeusi kidogo kinafanya na hii kidogo, lakini ndio hivyo. Sio kila siku shehe unafunika yeye. Leo nimefunikwa na Godwin Gondwe. Ndugu zangu, leo tumealikwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, na nimwambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba Temeke tuna mkuu wa wilaya asiyebagua, asiyechagua, kijana anayechanganyika na watu wote. Amesikia na tumempa taarifa rasmi tuna jambo kubwa katika wilaya yake, akasema hapana, Sheikh Kishki, itabidi uje ofisini tuyapange, na mimi niseme la kwangu kuambia wananchi juu ya haya mashindano. Mimi kama mwenyekiti naomba kusema kuwa nimefikisha, lakini pia nimwambie mkuu wa wilaya baada ya kufanya uzinduzi wa picha iliyo mbele yetu. Hii ni picha ya nyumba iliyopo katika wilaya yetu ya Temeke. Nyumba hii ina thamani ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Nyumba ina vyumba vinne, ina marumaru kila pahala, ina master bedroom, ina gypsum, ina ua na ina frame ya duka, na ipo kwenye mtaa kabisa, yani unafika na gari lako mpaka mlangoni. Nyumba hii, mdhamini wetu mkuu wa mashindano haya safari hii, tuna wadhamini wakuu wale nambari moja ni benki ya watu wa Zanzibar PBZ, ambao ndio wameitoa hii nyumba kwa ajili ya Mtanzania endapo atakuwa mshindi wa kwanza. Na taasisi haipangi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya haipangi matokeo. Matokeo ni vile ambavyo majaji wataona. Kwa ikitokea Mungu mengi akashinda Mtanzania, atajichukulia hii nyumba. Na ikitokea Mtanzania hakushinda, Basi taasisi ya Al-Hikma imeandaa milioni 20 kwa ajili ya atakayeshinda ambaye hatokuwa Mtanzania. Unaweza kuniuliza why, mbona kuna gap kubwa sana baina ya thamani ya nyumba 40 na pesa taslim milioni 20? Tunasema hii nyumba imetolewa kwa upendo mkubwa na wenzetu wa PBZ kwa ajili ya Mtanzania. Sasa sisi hatuwezi kuwazuia tukawaambia mnatukwaza. Mnapotoa nyumba yenye thamani ya milioni 40 utanitaka mia kishinda Nigeria nimpe milioni 40? Hapana. Tukasema hii ni bahati na ni tunu. Hii ni tunu, zawadi maalum endapo Mtanzania atashinda. Na hii maana yake tuwasaidie Watanzania wenzetu, vijana wetu kimaisha. Lakini sisi kama taasisi tumeandaa milioni 20 kwa mshindi wa kwanza endapo atakuwa sio Mtanzania. Akiwa Mtanzania, PBZ wameandaa hiyo zawadi wakishirikiana na taasisi au kampuni ya afya. Hawa ndio wadhamini wakuu wa mashindano yetu mwaka huu. Upande wa media, Channel 10 na wao ndio wadhamini katika wale wadhamini wako top kabisa wakisaidiana na ZBC 2. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha na nikushukuru kipekee kutualika na kulithamini hili jambo na kusema kwamba tuje ofisini kwako na wewe pia utuhakikishie na uhakikishie Watanzania haya mashindano hayachagui, hayabagui. Kila mtu anaruhusiwa kuja na hakuna kiingilio, ni bure. Sasa Watanzania, Simba na Yanga huko mnaenda kwa kutoa pesa zenu na mnapigana wakati mwingine. Wakati mwingine mkifungwa 3-0 huko mnatoka mnalizana. Basi njooni kwenye dini basi safari hii bure, hakuna kiingilio. Muislamu, asiye Muislamu, mkubwa, mdogo, mwanamke, mwanaume, karibuni sana. Nikushukuru kwa mara nyingine Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya, na niseme kwamba umenipa heshima kubwa sana na umetupa heshima kubwa watu wa Temeke na kuyapa heshima vile vile au kuipa heshima taasisi. Naomba kuwasilisha sasa tusikie neno lako. Asante sana.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo iko Temeke, katika wilaya yetu ya Temeke hapa, rafiki yangu kaka yangu Sheikh Kishki ambaye ni mtu wa mwanzo kweli kunikaribisha katika wilaya ya Temeke. Nikafika mpaka kwenye ofisi pale za Al-Hikma, tukakaa fanya jambo kubwa kuombea amani nchi yetu ya Tanzania wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa dhati taasisi hii ni muhimu sana wilaya ya Temeke pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu inafanya mambo makubwa, si ya Tanzania peke yake, hapana, ni mambo ya Afrika, na si Afrika peke yake, ni mambo ya dunia, kwa sababu leo hii Tanzania inaionyesha dunia kwamba kuna vijana ambao wana vipaji vikubwa, wanaweka ile zile juzuu 30 Qur'ani ile kwenye kichwa kuliko hata Waarabu wenyewe. Jambo hili sio dogo, hili jambo sio dogo. Kwa hiyo sasa imefikia hatua kwamba wanakuja kujifunza kwetu Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi nawashukuru sana Sheikh Kishki. Lakini cha pili niseme tu kwamba kwa Watanzania wote, haya mashindano ya makubwa ya Qur'an tukufu, mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an tukufu ni ya kimataifa, kwa sababu hata sisi ambao tulikuwa vijijini wakati niko Handeni, ilikuwa tunakaa kwenye TV tunaangalia, kwa sababu ni live kwenye TV. Kwa hiyo dunia nzima inaona nini kinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo mbili. Lakini tatu ni kwamba TV zitakuwa live na mitandao ya kijamii yote itakuwa live. Kwa hiyo hii ni kwamba si tu itashirikisha watu wako Temeke au wako Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Si Tanzania nzima, ni Afrika nzima. Si Afrika nzima, ni dunia nzima. Sasa mimi niwahakikishie tu wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba sisi Temeke upande wa usalama tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha popote pale mlipo tarehe 25, Sheikh Kishki kashasema hapa kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi milango iko wazi na ni bure. Karibuni sana, usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya Qur'an tukufu. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, na sisi Temeke kama jinsi ilivyo tu foundation yetu ya Al-Hikma Foundation, taasisi hatuna dogo, kila kitu kwetu ni kikubwa. Kwa hiyo hatuna dogo. Mnafahamu ilivyotokea mwaka 2019. Tunashukuru kabisa kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo kama mgeni rasmi, na ameona ilivyokuwa uwanja wa Benjamin ule Mkapa ulijaa. Sio uwanja wa bibi ule wa Uhuru, hapana, ni ule mkubwa. Msije mkachanganya hapo tafadhali. Ni uwanja ule mkubwa. Lakini tumesikia kwamba na mashindano haya pia hadhi yake iko pale pale, kwa sababu mgeni rasmi ameshamtangaza hapa atakuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar.
Lakini yupo mgeni maalum pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni waziri mkuu na mbunge pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba haya ni mashindano mazito sana. Kwa hiyo kwa nia ya dhati kabisa na kwa upendo wa pekee tumeamua kuwaonesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko pamoja na Sheikh Kishki, tuko pamoja na taasisi ya Al-Hikma katika mashindano makubwa kabisa Qur'an tukufu, kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata moyo ule ule wa kumwabudu Allah. Tunajua kwamba ninyi mnafanya jambo hili, mnatengeneza amani katika nchi ya Tanzania. Tunaamini vijana wote ambao wataweza kuwepo kwenye mashindano haya kwa kuangalia live pale moja mubashara kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii, watakuwa na moyo wa kumtukuza Mungu, kumtukuza Allah. Ina maana kwamba katika software zao za mioyo yao wataibeba Tanzania kwa amani na upendo na mshikamano, kwa sababu hii haibagui mtu yoyote kwa itikadi yoyote. Kwa hiyo wote wanakaribishwa, na mimi kama mkuu wa wilaya naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kwa sababu mnatusaidia sisi viongozi wa serikali kulinda amani ya nchi, mnatusaidia sisi viongozi wa serikali kukuza upendo miongoni mwetu, mnasaidia sisi serikali kuwafundisha vijana kuipenda nchi yao ya Tanzania, kuipenda Afrika na kuifanya dunia kuwa sehemu bora ya kuweza kuishi kwa usalama zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge na serikali hii ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, karibuni sana. Tarehe 25 ni siku kubwa ya kimataifa na nimefurahi kwamba ni Jumapili, kwamba tuko nyumbani. Kama utaweza ukiona pamejaa, panajaa mapema, mimi najua. Maana sitemeka tuna dogo. Basi angalia live kwenye TV ili uweze kufahamu nini anatokea. Lakini kubwa nimefurahi kwa kweli, niseme naye pia Sheikh Kishki, kwanza kuona ile zawadi ambayo mnazitoa kwa ajili wale wote watakuwa ni mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, kwamba kuna nyumba. Lakini nilofurahi zaidi kwamba nyumba ipo Temeke, kwetu Temeke. Hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu mashindano haya ni makubwa ya kimataifa. Mngeweza kuamua hata nyumba ikawa iko Nigeria labda. Mngeweza kuamua nyumba ikawa ipo wapi Kenya, kwa Mheshimiwa Rais Kenyatta kule. Lakini nimeamua nyumba hii iweze kuwepo Tanzania, kwa sababu washiriki hawa ni washiriki wa Afrika. Kwa nyumba hii ingeweza kuwepo sehemu yoyote Afrika. Lakini nikasema hapana, iwepo Dar es Salaam. Lakini sio Dar es Salaam, iwepo Temeke. Lakini kuonyesha upendo ni kwamba hata kama atakayeshinda hajatoka Tanzania, lakini kuna fedha ambayo ataipata. Na hii si kwamba tu fedha, hapana, lakini kile ambacho wamekipata katika mashindano haya, ile wao ni mabalozi wakubwa kwa watoto, si wa Temeke peke yake, hapana, si watoto au vijana wa Dar es Salaam peke yake, hapana, si wa Tanzania peke yake, hapana, ni wa Afrika nzima na dunia nzima. Na mimi nasema kwamba mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu imekuwa ni picha ya jamii ambayo ipo Tanzania, picha ya jamii ambayo ipo Tanzania. Serikali haina dini, lakini watu wake wana dini na muunganiko na ushirikiano kwa Watanzania. Mimi nawapongeza sana taasisi hii ya Al-Hikma Foundation ikiongozwa na Sheikh kijana kabisa kaka yangu Sheikh Kishki na uongozi wote wa foundation. Asanteni sana. Sisi muda wowote ofisi iko wazi tuweze kushirikiana kwenye shughuli hizi kubwa za kwa. Nawashukuru sana, ni jambo jema, mnaendelea kupeleka umoja wetu na upendo wetu ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuhakikishe unaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini naomba nizungumzie pia kuwapongeza Sheikh Kishki na taasisi ya Al-Hikma kwanza kwa kufikia miaka 21 kuendeleza mashindano haya ya Qur'an tukufu. Ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo, la mtoto ameshakuwa mkubwa kabisa. Lakini pili, kutafsiri kwamba ni mwaka 21 na kukubali nchi zikawa 21. Nadhani hii ina tafsiri moja kubwa sana kwamba ni mwaka 21 na nchi ni 21. Lakini naenda mbele zaidi kusema kwamba washiriki wetu wa Tanzania wako watatu. Imeenda kuunganisha ule muungano ambao katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipozungumza juzi, alizungumzia sana muungano wetu na akatoa maelekezo mbalimbali. Kwa naomba nichukue nafasi hii kabisa kwa dhati kuwashukuru sana taasisi ya Al-Hikma Foundation kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kufahamu kwamba hii ni nchi moja. Mmechukua Tanzania bara na mmechukua Tanzania visiwani. Maana mtu mwingine anaweza kusema, akachukua mtu mmoja akasema hii ni Tanzania moja, lakini mmeweza kubalance hiyo. Ile ni jambo kubwa, naweza kusema kwamba mmefanya kazi nzuri ya kukubali na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Lakini lingine la tatu, ukiangalia hii 21 ile kwamba nchi 21 washiriki 21. Sasa ukichukua 2 kujumlisha 1 ni sawa sawa na ngapi? Na 3.
Na washiriki wa Tanzania wako watatu. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ni kama kuna vitu vizuri vimekaa katikati hapo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mfululizo huo na mlolongo huo hata nyumba itabaki Temeke. Nawatakia heri sana washiriki wa Tanzania watatu katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'an tukufu. Asanteni sana wanahabari, karibu tena Temeke. Asante.
Pia siku ya mashindano tarehe 25 mwezi huu wa 4 hapa hapa Temeke katika uwanja wa Taifa, tutatumia pia kuliombea taifa letu. Watu watakuwa wamefunga, mnajua mtu akifunga anakuwa kwenye daraja ya uchamungu. Tupo kwenye tukio adhimu, muhimu, adimu la Qur'an tukufu. Tutawaambia watu wote wale waliofunga zaidi ya watu 60,000, 80,000, tutawaambia kwa pamoja, tutasoma dua maalum ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumuombea rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kusukuma gurudumu hili na aweze kulifikisha mbali, na slogan yake kazi iendelee, basi tutamwomba Mungu pia kazi iendelee vema sana. Lakini pia tutaliombea taifa letu amani, na Mwenyezi Mungu aikinge, ailinde na majanga mbalimbali, janga la korona na mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo mkuu, tuna bahati ya kipekee kwamba dua pia inapigwa ndani ya wilaya yako, ndani ya uwanja wa Taifa.
Sasa.
Kipekee naomba niseme mwisho kabisa, ni mara ya kwanza tangia mashindano haya yaanze sisi kuitwa na mkuu wa wilaya na kukabidhiwa bendera vijana wetu na mkuu wetu wa wilaya.
Nashukuru sana.
Ni mara ya kwanza. Hapo nyuma ilikuwa kifanyika, lakini tulikuwa tunapewa, vijana wanapewa bendera mstahiki meya au mtu yoyote katika wanasiasa, lakini kwa level ya mkuu wa wilaya ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu, hongera, ubarikiwe sana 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 sana.
Asante sana Sheikh. Asante kwa heshima ulionipa.
Asante sana kaka, asante sana.
Umenipa heshima kubwa sana. Asante sana. Asante. Sana hilo. Kwa kwanza nataka niwatakie heri Waislamu wote katika wilaya yetu ya Temeke kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi naomba nishukuru tena Sheikh Kishki kwanza kufanya kuwa mipango yenu ya taasisi inaangukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dua zinakuwa zina uzito wake wa pekee. Kwa nataka niwahakikishie tu kwamba wanatemeke, kwa wafanyabiashara wote ambao mnafanya kazi kwenye masoko yetu wilaya ya Temeke, ni marufuku kupandisha bei bila sababu yoyote, kwa sababu mpaka tunakwenda wakati ule kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, kulikuwa bei, hakuna mfumuko wowote wa bei na hakuna sababu zozote zile ambazo zinasababisha bei iweze kupanda. Sisi kama serikali tunaliona hilo. Kwa hiyo haitakuwa vema, na mimi nasema inaweza kuwa ni laana pia kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanamwabudu Mungu wao,
Wewe unakomoa.
wewe unataka kukomoa, hilo sio jambo jema. Ila sisi serikali tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba bei hazipandi. Naomba tu niwahakikishie kwamba viongozi tupo wilaya Temeke, tuna idara yetu ya biashara ipo, mkurugenzi yupo, mimi mkuu nipo, na taasisi zingine za serikali. Tutasimamia kuhakikisha kwamba bei katika vyakula vyetu ambao tunavitumia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani iko pale pale. Lakini naomba pia niwapongeze. Unajua mtu akifanya jambo jema tutampongeza pia. Naomba tu niwapongeze wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa kweli wamekuwa ni wangwana. Mpaka sasa hatujasikia na hatujaona, tumepita siku kuangalia kwenye masoko yetu, hatujaona wamepandisha bei katika vyakula. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwapongeza. Nadhani huo ndio moyo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wakati wanamuomba Mungu, wanamuomba Allah, na sisi tuko nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na baraka hizi ndogo ndogo zitakuja tu, zitakuja tu. Kwa hiyo nawapa pongezi sana wafanyabiashara, ila wale wachache ambao mtaenda kinyume, basi naomba tunikope maneno ya mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tutaangalia namna bora ya kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waliofunga wanapata futari au chakula kwa bei ambayo ni sahihi na sio kwa kukomolewa. Kwa kweli tutafanya tu hivyo na hamna kutumia nguvu, ni hivi hivi tunaongea hivi hivi hivi. Hivi hivi. Kwa naomba walishikilie hilo na walitunze hilo, lakini tunawathamini wafanyabiashara ambao wanajali wenzao. Asanteni sana. Asante.
Asante sana mkuu.